Miongoni mwa habari gumzo mitandaoni ni pamoja na hii ambayo inamuhusu mfanyabiashara pamoja na mwigizaji lakini pia ni msanii wa kuimba ambaye anatokea Tanzania, Hamisa Mobetto, ambaye amekutana na rapper Rick Ross usiku wa kuamkia leo huko Dubai. Rick Ross akiwa anatokea Ufaransa na Hamisa akitokea Tanzania wamekutana huko na kuonekana wakiponda mali, yani kula bata. Na Hamisa ana siku zaidi ya moja Dubai akionekana anakula bata. Watu wakahisi ya kwamba bata lile basi kumbe huwa liliwezeshwa na msanii Rick Ross ambaye ameonekana naye usiku wa kuamkia leo. Ikumbukwe ya kwamba Hamisa Mobetto aliwahi kuiambia Ayo TV ENT ya kwamba hana uhusiano wa kimapenzi na Rick Ross, na hiyo ilikuwa ni Aprili 24 pale ambapo tulimhoji Hamisa Mobetto alipokuwa amehudhuria moja ya shughuli kubwa hapa mjini, na tukamuuliza issue ya Rick Ross kwa kuwa alionekana ana ukaribu sana mtandaoni na Rick Ross, kwani walikuwa Rick Ross amemfollow Hamisa na Hamisa amemfollow, lakini Rick Ross alikuwa akikomenti sana kwenye posti nyingi za Hamisa Mobetto, kitu ambacho kiliacha maswali kwa mashabiki wake wakihisi ya kwamba huenda Hamisa Mobetto akawa na date na Rick Ross. Rick Ross amekufollow, je, kuna umeshachati chochote?
Nimeshakwambia usiongee na mimi. Yeah, tumechat, tumeongea sana sana sana. Vitu vingi kuhusu mziki, kuhusu ubalozi wa baadhi ya bidhaa, kwa hiyo yeah.
Sawa, na wale mastaa wengine ambao uliwataja unaotamani kufanya nao kazi kama kina Chris Brown, vipi na wenyewe kumetengenezewa mazingira hayo?
Hopefully now hakuna chochote ambacho kimefanyika, lakini my management is working on it. Yeah.
Sasa licha ya Hamisa kujibu vile, lakini pia alishia kufanyia mahojiano na media tofauti tofauti, Clouds FM, ambapo mwezi Septemba pia alihojiwa pale na akaulizwa kuhusiana na issue ya Rick Ross, ambapo alikiri ya kwamba ana mawasiliano naye ndiyo, lakini hakuthibitisha ya kwamba anatoka naye kimapenzi. Hata hivyo alituahidi kwamba kuna kazi zinakuja kati yake yeye na Rick Ross.
Nitakutana naye Hamisa kwenye kitabu cha Rick Ross. Unajua Rick Ross sasa hivi anapromote kitabu chake kipya. So nikategemea labda nitaanza kugumiana naye pale. What's poppin'?
Wewe na Rose ilikuwaje zile? Ni nini zile?
Mimi naye tunafanya tu kazi pamoja, that's all I can say. And kwenye kitabu, I believe kitabu ni kama album, hakitengenezwi in a day. It takes a process. Na pia mimi naye hatujawahi kukutana, hatujawahi kuonana. I believe mpaka vitu viende deep kiasi hiko, basi you guys at least have to meet, but hatujaonana bado na hatuna kitu kingine extra zaidi tu tunafanya tu kazi.
Ambacho kinaunganisha.
Ile ni kazi gani? Maana
Ni brand ambassador wa kinywaji ambacho Rose, yes,
Yeah. Yeah.
Akipromote.
Yeah.
anakipromote. Na tulikuwa tunamuona sana Rose kwenye comment section pale siku za hivi karibuni, tumeona tokei sana, na nafikiri imekuja baada, unajua Hamisa alitokea kwenye ile naweza kusema Instagram page kubwa duniani, The Shade Room.
Oh, really?
Pale alitokea Hamisa kwenye
Oh, really? The Shadow.
Mahollywood Locks huko.
Oh, really?
ni social media kubwa sana yani nchini Marekani, all over the world.
Unyade. Sure.
Hamisa alitokea pale na kila mtu like wow, Hamisa made it to Shade Room, umeelewa? Na issue ilikuwa ni kwamba ilikuwa inasemekana Hamisa alitokea pale baada ya mtu ambaye alikuwa anasemekana ni girlfriend wa Rose kama wame break up kwa sababu ya Hamisa Mobetto. Umeona? So ile story ilikuwaje kwanza Hamisa, tuanzie hapo.
I don't really know much about the story. Mimi mwenyewe niliamka tu, tena nakumbuka that day nilikuwa nimetoka kwenye harusi, nimelala, naamka, nilichoka kwanza kuamka kwa sababu I was tired. Nimeamka nimejikuta tu huko. I don't really know the story behind, but I know what Rick Ross alichosema. Aliniambia, actually alinicheck. Akamwambia, "It's your time baby, shine."
Wow.
So that's just it. Yeah.
Akamalizia na
It's your time, baby, shine.
Yeah, you know that.
You know what I'm saying?
Ah, now we got it right.
So
Kwa hiyo, yeah, that's it. He still comments, he still calls. Yeah, he's a good person kusema kweli. Ni mtu ambaye anani support katika njia moja ama nyingine.
Okay.
Yeah, and for that I'm grateful.
congratulations.
Nice, nimependa hiyo, yani it's your
Yeah.
Umependa. Mami unapenda bongo wa shine, ni kitu poa sana.
time baby, shine. Tunawakilisha kwa kweli, tumeng'ara na Vanessa na Rotimi. Kazi kwenu Adam, mmekaa tu hapo tufanye nendeni Hamisa.
Hebu tutake radhi tafadhali.
Sasa tufanyaje?
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Nakwambia. Nakwambia.
Sasa usiku wa kuamkia jana, picha na video zikimuonesha Hamisa kwenye mapozi tofauti tofauti ambayo yanaonekana ni ya kimahaba kati yake yeye na Rick Ross, kwani mapozi hayo mengine Hamisa alikuwa anaonekana kama akitaka kukiss na Ricky, huku Ricky akiwa amemkumbatia na vitu vingine ambavyo vimeashiria ya kwamba huenda kuna jambo Ambalo linadaiwa ama kuhisiwa kuwa ni la uhusiano wa kimapenzi kati yake yeye na Rick Ross. Utazame hizi video ambazo zimetokea usiku wa jana za yeye na Rick Ross, alafu utadondosha comment yako hapo chini utuambie wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili. Na sisi tukija next time tutamtafuta Hamisa Mobetto akisharudi hapa Bongo atuthibitishie nini kinaendelea baada ya zile video ambazo zimetoka usiku wa jana.